Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena, karibu tena katika kipindi chetu kizuri. Leo ninazungumza kwa habari ya utumishi, servanthood. Niliandika kitabu kinazungumza habari za ujue utumishi uliotukuka. Sasa nitagusa mambo machache yanayohusiana na utumishi. Maneno ya Mungu yanasema kitabu kile cha Isaya mlango wa 42. Tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Mungu anazungumza kwa habari ya mtumishi aliyempaka mafuta, akamtegemeza, akampa nyenzo zote za kufanya kazi, ili mataifa yote ya duniani yapate kuhukumiwa katika yeye. Mtumishi huyu anayezungumziwa hapa ni mtumishi ambaye anazaa watumishi wengine, naye si mwingine isipokuwa ni Bwana wa mabwana, Yesu Kristo wa Nazareti. Nampenda sana na ninapenda sana kutamka habari zake. Kuna aina mbalimbali za utumishi, nitazifafanusha, lakini nitakazia aina moja ya utumishi. Aina ya kwanza ya utumishi ni kati ya mtu na mtu, man to man servanthood. Tunaona hata majumbani wamama wameajiri wadada wa kazi, vijana wa kazi, watu wameajiri madereva ili waweze kuwasaidia kazi. Hii tunasema ni man to man servanthood. Lakini namba mbili ni utumishi wa umma. Utumishi wa umma, public servanthood. Hii ni pale ambapo mwanadamu yuko chini ya taasisi fulani, yupo chini ya kampuni fulani, yupo chini ya familia fulani ambayo msemaji sio mmoja. Atakuwepo msemaji mmoja, lakini anawawakilisha wengine wote. Kwa hiyo huu tunasema ni utumishi wa umma, public or community servanthood. Ni kama vile rais. Rais ni mtumishi wa umma kwa sababu rais amekaa madarakani kwa kura za umma. Wananchi ndio tumemweka rais hapo. Kwa hiyo rais yuko pale ili kutimiza matakwa, mahitaji ya sisi wananchi. Hii tunasema community servanthood. Lakini namba tatu ni utumishi na ufalme wa giza. Simple. Utumishi ambao unamtumikia shetani, unatumikia ufalme wa giza. Wachawi hawamtumikii Mungu bwana, wanamtumikia Lucifer. Waganga wa kienyeji hata kama wanaponya, wanasaidia, wana uwezo wa kubadilisha mbwa awe gari, bosi wao ni shetani. Kwamba wanamjua kwa macho, wamemuona hawajamuona, they serve Satan. Utumishi namba 4 ambao ndio namba 1, man to God servanthood. Huu ni utumishi wa mtu na Mungu wake, utumishi wa mtu na ufalme wa Mungu, ambao huku kuna nuru. Sasa nataka niweke mwanga kidogo. Aina zote hizi nne za utumishi zina mafanikio yake na zina ustawi wake, zina mazuri yake na mabaya yake, zina taratibu zake na kanuni zake. Utumishi namba 1 na namba 2 na utumishi namba 4 vyenyewe Ukiviunganisha pamoja, unajaliwa neema ambayo ilitukuka sana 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 kipindi cha Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema akampendeza Mungu na wanadamu. Pale ambapo Mungu amekupanda ili upate riziki zako za kila siku, do better with all humbleness, kwa sababu fahamu kibali unachohitaji kukipata kwa Mungu unahitaji kukipata na kwa wanadamu pia. Kwa hiyo kama wewe ni mke, fahamu unamtumikia mume. You are there to save your husband. Na fahamu watoto pamoja na mke hawajachagua kuwa na baba fulani. Ule sio utumishi wa umma. That is man to man servanthood. Lakini ndani yake Mungu anahusika, kwa sababu Mungu ndo asili ya vyote. Utumishi huu wa Mungu ambao tunauita utumishi wa madhabahuni ni utumishi ambao umetukuka sana. Una namna yake, una namna yake ya kufanya na una njia zake za kwenda. Nitazungumza sana vipindi vinavyokuja. Leo naweka mwanga ili moyoni mwako uwe na shauku ya kutaka kujua huu mwanga zaidi. Kwa habari ya utumishi huu ambao tunaofanya kwa Mungu wetu, kuna mambo ya msingi ambayo wewe unaipaswa kuyafahamu, nayo yamenenwa hapa na Mungu mwenyewe. Jambo la kwanza la kufahamu unapomtumikia Mungu katika nafasi yoyote, fahamu ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Maana yeye anasema, tazama mtumishi wangu, tazama mtumishi wangu. Fahamu ya kwamba kuna ambaye unatakiwa kumtumikia, naye ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sasa ni vema ukijua anapenda nini, amekuagiza ufanye nini, ili usije ukafanya mambo ambayo yeye hajakuagiza. Ni sawasawa na daktari, kaagizwa kuchoma sindano, hajaagizwa kushika chaki kufundisha wanafunzi. Vivyo hivyo na mwalimu ameagizwa kufundisha wanafunzi kulingana na maadili yake, hajaagizwa kwenda kuchoma sindano watu. Kwa hiyo kila utumishi una njia yake. Kwa hiyo fahamu yeye aliyekutuma na yeye unayepaswa kumtumikia, ili muweze kwenda pamoja, upande wake ufaidike na upande wako ufaidike. Lakini jambo la pili, mtumishi yeyote ametegemezwa. Ukimwona mwalimu anafanya kazi ya ualimu, ujue ametegemezwa. Ukimwona daktari anafanya udaktari katika udaktari wake anafanya vizuri, ujue ametegemezwa. Unategemezwa na vitu gani basi? Ufahamu, maarifa, hekima iliyobeba ujuzi wa kutosha, ambavyo vyote kwa pamoja ukivijumlisha unaitwa mtaaluma. Kwa hiyo mtumishi yeyote lazima awe ni mtaaluma. Ikiwa wewe kazi yako ni kufungua watu, kuombea watu, kuwaponya watu, lazima uwe na taaluma katika hicho unachofanya. Ikiwa wewe kazi yako ni kushughulikia masuala ya ndoa, basi lazima uwe na taaluma kwa habari ya ndoa. Si kwa sababu tu jina unalo, ukienda ukasema katika jina la Yesu shetani toka. Sio kila shetani atasikiliza neno jina la Yesu. Shetani anaheshimu watu wenye taaluma, anawasikiliza watu wenye taaluma. Jambo la tatu na la msingi, amesema hapa, nimetia roho yangu juu yake. Hii roho sio ndani, juu. Anapokutegemeza anaweka ujuzi na hekima ndani, sio juu. Taaluma inakuwa ndani, sio juu. Sasa ukishakuwa na taaluma ndani, una ujuzi ndani, kinachofuata sasa ni kupakwa mafuta ili uweze kufanya hayo majukumu yako.
Ndipo akasema, nimetia roho yangu juu yake. Bwana Yesu akasema, Roho Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili kuhubiri maskini habari njema. Kwa hiyo baada ya kutegemezwa, kuwezeshwa, kupewa silaha zote, kupewa mafunzo yote, sasa ukawa mtaaluma, mtu aliyebobea katika eneo fulani. Linaweza likawa ni eneo la kuhubiri Injili, linaweza likawa ni eneo la kusaidia wahubiri Injili, linaweza likawa ni eneo la uimbaji ndani ya nyumba ya Bwana. Maana uimbaji unaotakiwa kufanyika ndani ya nyumba ya Bwana hauwezi kufanana na huko nje.